Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia jambo moja muhimu sana, kwamba lipokee kwa moyo wako na fikra zako na hisia zako na akili yako. Wengi katika watu ambao wapo mbali na Mola wao subhanahu wa ta'ala, wapo mbali na kutii amri zake, wapo mbali na kutii amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokuja kuambia fulani una muasi Allah, tubu kwa Allah, rudi kwa Allah, kuna kiyama, kuna kaburi, kuna kifo, kuna hisabu, anakuambia bwana yeye inna Allaha ghafurur rahim, akiwa yeye ana muasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, huenda akawa na muasi kwa madhambi makubwa. Yeye anazini, inna Allaha ghafurur rahim. Yeye anaiba, inna Allaha ghafurur rahim. Yeye ana tapeli, Allah ni msamehevu mwenye rehma. Yeye anakula riba, inna Allaha ghafurur rahim. Anajenga matamanio mengi wakati anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yapo wapi katika mzani wa sheria? Hasan al-Basri alikuwa anasema hivi: inna qauman alhathum al-amani hatta kharaju min ad-dunya wama lahum hasana. Subhanallah ta'ala, hakika kuna watu ambao walidanganywa na matamanio ya nafsi zao hadi wakatoka duniani bila ya thawabu hata moja. Yaqulun, wakati wanaasi walikuwa wanasema nuhsinu dhanna birabbina, tunamfanyia dhana njema Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri anasema hivi, wakadhabu, ni waongo wakubwa. Lau ahsanu dhanna birabbihim la ahsanu al-amal, ingelikuwa kweli wanamfanyia dhana njema Mola wao, basi vile vile wangefanya amali njema za kumridhisha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kisha Al-Hasan al-Basri akasoma aya katika kitabu cha Allah, aya inayosema hivi: wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin. Hii ndiyo dhanna ambayo mliokuwa mkimdhania Mola wenu, dhana ya kusema kwamba nini? Allah msamehevu wakati tunaasi, Allah ni mwenye kurehemu wakati tunamuasi usiku na mchana. Hii ndiyo dhanna mliokuwa mkimdhania Mola wenu wakati mnamuasi, imekuangamizeni mkawa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Hasan al-Basri anataka kuniambia nini mimi na wewe? Anataka kusema hivi, haiwezekani kabisa ikakusanyika dhana nzuri ya kumfanyia Allah na pamoja na maasi au kumaasi Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ina maana tubu kwa Allah, rudia kwa Allah, uwe mtu mwema, uwe mzuri pamoja na binadamu, pamoja na Waislamu wenzako, pamoja na kufata amri za Allah, pamoja na kukatazika na makatazo yake. Alafu baada ya hapo, baada ya kuwa umetubu kwa Allah, toba nasuha, umeacha madhambi, hapo ndiyo dhana yako itakuwa sambamba na sheria aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya wewe kujipamba na amali njema ukawa mtu mzuri, anakuomba umfanyie dhana njema Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbi, asife mmoja wenu isipokuwa na yeye anamfanyia dhana njema Mola wake. Fa inna qauman asau dhanna birabbihim fa ahlakahum, kuna watu ambao walimfanyia dhana mbaya Mola wao subhanahu wa ta'ala, wakati wa kufa basi wakaangamia, au Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Kwa hiyo jipambe na amali njema, pamoja na amali njema mfanyie dhana njema Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anatuambia ana inda dhanna abdi bi falyadhunna abdi bi ma yasha, mimi nipo sambamba na dhana anayomfanyia mja wangu, kwa hivyo anidhanie mja wangu atakavyo. Ama Qatada anasema hivi, man istataa minkum an yamuta wa huwa hasanu dhanni bi rabbihi falifal, atakayeweza kufa wakati anakufa ni anamfanyia dhana njema basi afanye hivyo. Fa inna dhanna ithnan, kuna dhanna zipo aina mbili, dhannun yurdi wa dhannun yunji. Kuna dhanna ambayo inaangamiza na dhanna ambayo inaokoa au inamwokoa mtu wake. Mpendo mtazamaji, nataka utoke duniani au katika dunia hii ukiwa umeonja kile ambacho kitakupa raha katika maisha yako na duniani na katika dunia yako na akhira yako. Malik ibn Dinar alikuwa ana maneno mazuri sana, anasema hivi: masakin ahli dunya, maskini watu wa dunia, kharaju minha walam yadhuqu atyaba ma fiha, wameondoka wametoka katika dunia hii bila kuonja kile ambacho ni kitamu kizuri kuliko yote. Wakamuuliza, wama atyabu ma fiha ya Malik, ni kitu gani ambacho kizuri kuliko vyote hapa duniani? Akasema hivi, ma'rifatullah au ma'rifatullah, kumjua Allah, wa mahabbatahu, na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anjalie mimi nawe tuwe miongoni wale ambao kwanza kabisa wanajipamba na amali njema, pili wanamfanyia dhana njema baada ya kufanya amali njema Mola wao subhanahu wa ta'ala.
Tatu, wanamjua Allah. Nne, wanampenda Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Tuingie katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anawapenda na wakampenda. Ametanguza mahaba yake, Allah nipende mimi na wewe na mkono kwa mkono hadi peponi.